Unatazama Uvira News TV. Asante.
Baada ya kuwapeni neno la pole, ninataka kuja niwaambie, tangu jana nimesoma ya kwamba Espoir na bibi yake wameonekana. Niko na waonya kila siku, semeni kile umeona, hapana kile umesikia. Na kama ni habari ya kiserikali ama habari halali, sikiliza mayor alisema nini. Ni kama mimi nimeandika kwenye forum ama kugrupu fulani, sasa hapo unasema uko na source sie, mayor alisema. Mimi tangu jana wakati watu wako napokea lile gari ambalo mama mke wa mchungaji Sylvie alikuwa ndani, nilikuwa nazungumuza kwa shida na Dede, ananiambia mzee, tumempata mama lakini baba hatujampata, kwa kuwa walikuwa waisha wagawa, mwanaume huku mwanamke kule, na walimwachia kwa moto mkali jeshi letu. Yani mwalimu Uvira jana hakuna mwanajeshi alikuwa amebaki. Waliwatokea ngambo ya kushoto, waliwatokea kulia na mbele yao, wakawafyatulia risasi na makombora, ndio wakaacha. Na generali yeye mwenyewe alikuwa muoperation sawa soda mwenyewe anapita. Tupige makofi. Yeye mwenyewe manake na wakanali wake, kwa sababu nilimwambia kwa mali na hali, kwa udi na uvumba, lazima wale watu waonekane. Na hivi tayari balozi wa Ufaransa alikuwa ameshapana habari kwao kwamba Wakongomani wameteka nyara mtoto mmoja wa Ufaransa. Hata mapokezi ya rais wetu yangelikuwa tena magumu, lakini Mungu asante. Sasa wale wahuni, tunajua kuna wazalendo wa Mai Mai, watoto walitoka kwenda kupigana kwa ajili yetu. Wapo watu waliojitoa mwili na mali kuilinda hii Kongo, wapo, lakini ndani yao wamejiingiza wezi na majambazi. Sasa wanataka wauharibie jina, na wakati rais alishawakubali kama wazalendo watunzaji wa nchi. Kama si wao, kama Ngumino Makanika walishatufika huko. Wapigeni makofi kwanza ya shukrani. Ushukufu ni wakaleta iliyoko kulwanga luka mugosi nawe naluke ngundi. Sasa hawa wezi, hawa wauaji ni watoto wetu wa Kivira na watoto wetu wa Kifuliru. Msikie vijana, na mko hapa, mko nasikiliza, mnisikie hata mko mnanisema sema, nitasema tu. Niko hapa hapa. Umali tumia audio alifungula Wanyarwanda, tutamkamata tu, unikamata. Mtoto wangu wa mwisho ana miaka 24. Utapigana tena nini? Ningali kuogopa nini? Kifo unafikiri ni huyu tu? Sisi sote tuko kwenye foleni. Tutamshindikiza leo, magharibi tu tutashindikiza nani kesho? Huenda ni wewe, huenda ni mimi, huenda ni yeye. Unajua mtu shetani anatupiga chenga aseme huyo wagenda na huyo wangasoma. Kisha uko unasema uko na miaka 10 tena na uko unajenga ghorofa. Tutabaki la hapo. Wa vijana wetu 96 2002 2003 Wakina Generali Nakabaka leo wako wa generali kwa sababu hawakutuiba ng'ombe, kwa sababu hawakutuua. Lakini komamu nyewe wa vijana wa Kivira wa Kifuliru munaenda kuchuruza mabunduki, kunyang'anya wa baba, kubaka wa mama. Eske mungali wa vijana ya Kivira Kifuliru kabisa? Ndio maana tuko tunaweka point d'interrogation. Kuna wakati unasikia mtu anasema Kifuliru kizuri, anasema Kijoba ya mzuri, kumbe Mlundi. Hii mambo nilisema tena jana na leo narudia. Kama unaikala kumulima sehemu fulani, sijui wapi, wanakuwa kamata mama yake ya fulani hapa au baba yake ya fulani, unampandisha. Nasema hivi, mimi ndiye nani Tshisekedi mwa Uvira. Jeshi, polisi wale wakamate na wewe mama yako, wakamate na baba yako. Tukisha kutambua tu kama ni fulani, sawa sawa. Ule mwenye alibeba pastel anaitwa Eme, balikuwa na kiana wa Murundi Kibongei hivi, baba yake akimbia, lakini mitatuma watu kwenda kumkamata, kama iko Luvungi, kama iko Katonyera, kama iko kama Lemera, kama iko Kidote, naye watamkamata. Mundu kugundi. Raia Mungu ananifuata. Nasema hivi, serikali yetu kupitia jemadari wetu ambaye alilala mpori, niko na ngoya sababu aliniambia mzee, wale warugaruga waliomba huruma wakasema tuwaache, wataacha pasteri leo. Tunangoja tuone kutimiza ahadi yao. Asipokuya ni moto kwa moto. Wewe uko na masasi ya kununua, sisi tuko na masasi maboksi na maboksi. Ndio tutaona shimo gani hata mkumbira kitu sasa kushimo. Ukutwa nira kajana pilipili. Unahuduki. Kwa sababu hivi vitu vinaleta haya. Kama mtu atabeba pasteur, reverend pasteur, mtumishi wa Mungu mwenye kubeba dhambi za watu kwa macho ya Mungu kuwaombea huruma, ndio wewe unaona wewe umkamate. Nashukuru Mungu sababu hawakubaka ule mama. Nasema hivi, mama, baba, kaka, wewe mwenyewe uko na mtoto Kiaya, Kasega, Kakombe, Mlongwe, Kalundu, Kavimvira, mwenyewe iko na silaha, nitapita nani superieur. Kama silaha inapatikana parcelle yako, na wewe mama, wewe nenda shwaji tate, uishi. Uishi. Piga tena. Ndio vile mimi nakaa nahubiri mkanisa. Niko nahubiri na amina na vuvuzela, na wewe unapata mwamuko, wewe mhubiri unapata moto. Unapata unction. Kama unahubiri watu iko kimya, hakuna unction. Huko mwanamke mmoja tu alionaka bwana yake iko voleur armé hapa kwetu karibu na depo tu, sitaja jina yake. Akamwambia bwana yangu, niko naona usiku wanakuwa na kikundi cha bagaso, mnaingia mule mnafanya marenyo, ile marenyo sijui iko nazala nini. Kurudia kwako hapa ni saa 9 saa 10, Uko maisha mbaya. Hivi mie naenda. Akaenda zake Uganda, akaacha bwana yake Volea. Mwenda siku walienda kuiba, banapata pato lao kwa kugawa, ndio wanapatikana. Wakagawa vibaya. Wenzake walikuwa waliacha na msukuma masasi mbili tatu pale udepo tu Kimanga, naye ishia pale. Bakakuya kukamata pastor mwa domeni aseme afungwe, yeye ndio anajua zile njama. Batoto ya ule baba wakasema mfungule babu yetu. Baba mama alimuonyaka aache njia yenye alikuwa ndani. Unajua hata kwa mzinifu usifikiri kama watoto yako hawajui. Kama uko na kanyumba kadogo watoto wanajua. Kama unakuyaga saa 10 watoto wanajua. Watauliza mama, nani yule alikuwa anagonga saa 10 ile? Naye mama anasema nalwage. Haiko vile mama. Nalwage mujiji loisha tula moyo. Sasa kiza kutahira kwa wisi. Ujue watoto wako wanajua, mke wako anajua vyenye uko nafanya. Na sie wafanya biashara, kama unaona kuko shambre moya yenye bwana yako anakukatazaka kuingia ndani, au kwenu baba yako na mama yako, hiyo shambre usiingie, maana mko vitwamba. Maana yake mle ndani mko silaha, wewe usizione. Acha ile maisha. Jana general alilapa mpaka na kuniambia kabila yake. Akasema mie mtoto wa Muhemba mtanijua hapa Uvira. Haiko ile mchezo. Niliwaambia mchezo inaisha.
Ndio.
Juzi mlifanya balikamata wale wakuachia ndani. Angekuwa mera jue. Bado vijana kama viko ndoro. Huko wakati ya kucheza na wakati ya kupanga vitu. Hata kwa kesho vile moto. Kesho kutwa maji. Iko kupumbavu. Solution iko ndani ya ile mavile morte ya ile mamaji. Sikuwa. Na watu mnazalia wanakaa wanaitika hayo. Banaogopaga msifanye mabenye wao. Na makombo wao. Mujipange, wa vijana wanajipangaka juu ya kutunza kwao. Nani ameingia? Mko unanifuata? Kila aveni mko na watu tatu wapelelezi wa ile aveni. Wanani wameingia, wanani wametoka, fulani anafanya kazi gani? Ndivyo wenzetu hawalalaki nje. Tanzania, papa wacha. Tanzania kuna mtu analala nje? Hakuna mtu analala nje aseme achunge mabandi. Lakini mchana yote biko wanajua bandi mwenye aliingia na bandi mwenye alitoka. Anga wewe si ni meya wa jiji, tunafahamu kule kwenu. Hapa nilikuwa kule. Wewe ni meya wa jiji. Lakini Basuto wanasema alienda Kinshasa. Alishafunga ndolo. Yeye huyo wale sasa. Ndio mimi. Si mlisema? Si mie huyu sasa.
Tunakuona baba.
Si mie huyu.
Tunakuona baba.
Muache milomolomo. Mimi huyo alienda Kinshasa. Mimi sienda Kinshasa. Nilikuwa Kinshasa mu 2022 kupanga kazi ya security Kongo mzima. Ndio waliniita. Na tangu hiyo date siyafika hapo. Oh, alienda na rejeza kafie. Wewe Uvira. Uvira. Oh, maire de la ville alienda Uganda anakuwa M23. Wewe mwenye upendi Kongo uende kule kwa M23 na utaweza kwa jina la Yesu. Mungu alisema mtu asipite mpaka wa mwenzake. Mungu ametutilia mipaka, sisi tusiingie Rwanda na Rwanda situingilie. Na Mkristo wa kweli hawezi kuwa muuasi. Ningali wa kutafuta faranga kwa M23. Mimi niko nakula mara tatu kwa siku. Sina tena ugali ya kulomba wala ya wasiwasi.
Nikipenda kuwe naikula, nikipenda sangara naikula. Kama ni makoti, mnaanza kusema ni makoti, nitafute tena. Mungu akufanye, Mungu akupe nini? Muache tujenge kwetu Uvira. Ni Mungu alipenda Uvira iwe ya Bavira na Bafuliru. Katala sasa. Ngulwe atakatala toto. Toto atakatala ngulwe. Luli bushenga. Mwache mujina. Mujina kutakiza. Na hii zambi hamtaipona. Wote tangu nilikuya kuna mwacha tengeneza. Pastor, wewe ni mnaungamishaka msirisiri. Kuna mwacha sio kutengeneza mzee, Mungu anihurumie. Eh? Aungamaye dhambi zake atasamehewa. Na kuomba msamaha ni jambo la Kikristo. Batu wanapinga, banaenda kwa mkwe yangu. Oh, anachukiaka Bafuliru. Mimi mwenye nachukia Bafuliru, ningeoa Mfuliru.
Hapo sasa.
Mtoto yangu wa kwanza fie nampatia Mfuliru wa Luvungi. Sifa wangu. Nilimpatia papa, nilimpatia katoa Mfuliru. Binamu yake mlimbali. Na mimi sikumkatia bei. Mimi sikatia yake bei. Mimi namwambia wewe weka mwanvelope yenye unaona utanipatia. Kama ni $1, kama ni jesa. Mtoto wangu haiko ng'ombe. Na mko yako hawezi kumaliza kukuoa. Nikigonjwa leo iko na francs atanituzisha. Sitaki kuoa tu hivi. Nikilala nje maina nyingia, hata nipangia nyumba. Sasa wewe mwenyewe unafanya biashara 10,000 kama hakuna toka. Hapana. Sie bakiza tuko vile. Mie ndio rafiki ya Wafuliru. Niko nawaambia hivi vitu kwa sababu ni vitu vya wafuliru. Watu hawanipendi kwa sababu sipendaki malaya, siendaki kubaa, siendi kukabumbu. Mimi napenda tu niko na vitu. Hata hapa mkaanza wimbo na mimi naanza kucheza. Hii ndio misemo yangu. Na sina haya. Nilianza neno la Mungu na miaka 18 na leo nasema. Sasa niwaambie muikale pamoja kwa umoja. Muvira ndio Mfuliru, Mfuliru ndio Muvira. Na kutengana kwetu ndio kutatuma wengine wanatukamata. Nafasi. Ona Tanzania Meru mwatakuya, hata huyo alikuwa amekufisha kwa quartier. Mwanatoka mbali, atafika hapa. Atauliza kwa maire, chef de division, tu peux aller là-bas, hein? Tu vas me représenter. Lakini Ruhigita alikuwa anasema kindu mwao. Muvira akasema kifukinene murumu mgono. Mbembe ni tenda oikungore mbele. Ndio hivyo